Kutokana na madhara makubwa ya biashara ya bidhaa bandia na faida za udhibiti wa biashara hiyo, naomba nielekeze yafuatayo. Mosi, wamiliki wa nembo nchini kwa maana ya brand owners kuhakikisha wanafuatilia bidhaa zao sokoni na kutoa taarifa FCC pale wanapobaini uwepo wa bidhaa zinazoiga alama za bidhaa zao kwa maana bidhaa bandia. Lakini pia wanapaswa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na bidhaa zao, kama vile ambavyo nimepita kwenye banda hapo mojawapo Toyota wanatoa elimu pale, iPhone na QFL Magodoro Dodoma. Ndugu zangu, hii elimu itawasaidia walaji kutofautisha bidhaa halisi na zile bidhaa feki, na hivyo kuwawezesha walaji kununua bidhaa halisi. Lakini pili, wakala wa ushuru wa forodha kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanashirikiana na FCC katika kudhibiti bidhaa bandia kwa kuhakikisha bidhaa bandia haziingizwi nchini, kama ambavyo ZFCC dada yangu Umi amesema kule Zanzibar wanadhibiti, na sisi huku pale bandarini au wenzetu wa forodha wahakikishe hilo linafanyika. Lakini tatu, ndugu zangu wafanyabiashara ambao nimeona mwakilishi wao yuko hapa, hasa wenzetu kutoka Kariakoo pale, lakini na wazalishaji ambao mko hapa nchini, kuhakikisha mnapofanya biashara zenu mnazingatia sheria ya alama za bidhaa, lakini ambayo ni sheria ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa na inayosimamia udhibiti wa bidhaa bandia. Lakini ndugu zangu, ikumbuke kuwa sheria hii inakataza kuingiza, kutengeneza, kuuza na kuhifadhi bidhaa bandia, ambapo adhabu yake ni kifungo au kulipa faini kama ambavyo imeelekezwa kwenye sheria hiyo. Lakini nne, niombe na niwaelekeze sasa FCC kushirikiana na wamiliki wa nembo na mamlaka nyingine za serikali katika kuimarisha udhibiti biashara hizi haramu za bidhaa bandia na kuhakikisha kuwa wawekezaji wetu wanakuwa na imani ya kuwekeza hapa nchini, lakini wafanyabiashara wetu wafurahie soko kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini ukanda wa maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC. Sasa kama nilivyosema, eneo huru la biashara la Afrika AfCFTA ambalo sasa linanufaisha wazalishaji na wafanyabiashara kufanya biashara katika mataifa yote ya Afrika, na tuendelea kuboresha miundombinu ili tuweze kufanikiwa katika masoko au soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Ndugu washiriki, udhibiti wa bidhaa bandia si jambo au wajibu wa mtu mmoja, bali zinahitajika juhudi za pamoja katika kuhakikisha kuwa tunalinda masoko yetu na hivyo kuvutia wawekezaji kama nilivyosema, ambao watakuwa na imani ya kwamba bidhaa zao wanazozalishwa ndizo hizo ambazo zitakuwa sokoni na kushindana na bidhaa halali badala ya kuruhusu bidhaa bandia.
Upande wa Tanzania bara, udhibiti wa bidhaa bandia hutekelezwa kwa njia kuu mbili. Kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wote wa biashara kupitia vyombo vya uwakilishi kuhusu matakwa na makatazo ya sheria pamoja na athari za kujishughulisha na biashara za bidhaa bandia kwa uchumi na jamii na kupitia vyombo vya habari. Pili ni kufanya kaguzi na kukamata bidhaa hizo katika maingilio ya bidhaa na katika masoko yetu ya ndani na kuadhibu wahusika wa makosa husika. Kaguzi hizi hufanyika katika bandari zetu zote na vituo vya ukaguzi wa pamoja mipakani, one stop border points, vilivyopo katika mipaka inayohudumiwa na ofisi ya FCC katika kanda tatu za Ziwa, nyanda za juu kusini na kaskazini.
Aidha, kwa mujibu wa sheria za alama za bidhaa, makosa yaliyoainishwa katika sheria ni pamoja na kuzalisha bidhaa bandia, kusafirisha bidhaa bandia, kuuza bidhaa bandia, kuhifadhi bidhaa bandia, na pia kuna makosa ya kuingiza nchini bidhaa zisizo na maelezo ya nchi za uasili zinapotoka, yani wa bidhaa husika, ambazo kimantiki huweza kutumika kudanganya walaji katika soko.
Barani Afrika, athari za bidhaa bandia ni mbaya zaidi, zikiathiri sekta muhimu kama vile dawa, bidhaa za watumiaji, vipuri vya magari na vifaa vya elektroniki. Uwepo wa dawa bandia mfano unaweka watumiaji katika hatari kubwa ya kiafya, wakati vipuri vya magari bandia vinaweza kusababisha ajali na wakati mwingine kupoteza maisha. Kwa hiyo ni jukumu letu kwa pamoja kulinda raia wetu kutokana na hatari hizi na kuhakikisha wanapata bidhaa halisi na salama. Tunapoadhimisha siku ya kupambana na bidhaa bandia duniani, ni muhimu kutambua njia nyingi zinazohitajika kushughulikia suala hili. Serikali, mamlaka za udhibiti, vyombo vya utekelezaji wa sheria, wadau wa kisekta na mashirika ya kiraia lazima wafanye kazi pamoja ili kuunda na kutekeleza mikakati madhubuti.
Ningependa kueleza shughuli mbalimbali zilizofanyika katika maadhimisho haya kuanzia tarehe 14 Juni hadi leo siku ya kilele kama ifuatavyo. Shughuli mbalimbali za utoaji elimu kwa umma zimefanyika kuanzia Julai 14 hadi leo kwa namna mbalimbali zikiwemo upelekaji wa elimu kwa umma kwa njia ya redio na runinga katika vyombo vya habari, upelekaji elimu kupitia road shows katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam na viunga vyake ikihusisha wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Na jana tulikuwa katika stendi ya mabasi ya Magufuli pale Ubungo, eneo ambalo mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Hassan Bomboko liko chini ya uongozi wake. Upelekaji pia tumefanya maonesho ya wamiliki wa alama za bidhaa pamoja na bidhaa zao ambaye yanafanyika sambamba na kilele cha maadhimisho haya katika eneo hili la ukumbi. Kwa wale mliokuja nadhani mmeyashuhudia hapo nje, ambayo mheshimiwa mgeni rasmi amepata fursa ya kuyatembelea na kujionea jinsi wamiliki wa alama za bidhaa wanavyokabiliana na changamoto za kudhibiti bidhaa bandia.